Rigathi Gachagua, wewe tulikuwa na wewe kwa campaign ya 2022 na katika hii county, na nimeona watu ya NIS hapa, kulikuwa na mpango mbaya ya watu kutumia uchaguzi na mambo ya ukabila kuchoma manyumba kaunti hii, ndio uchaguzi ya 2022 ingeharibika. Sasa imekuwaje leo wakati ile ulikuwa mstari wa mbele kusema tunataka amani, saa hii umegeuka unasema ati kama hii uchaguzi ya 2027 hautashinda, ile mambo ya 2007 itakuwa Christmas party. Kuna wakati vita, fujo, maafa itakuwa Christmas party na watu wafurahie. Kwa hivyo tunataka kumuonya na kumwambia, kama umeshindwa kutafuta kura, pumzika kule nyumbani, kwa sababu hata kwa hizi miaka ambazo tunaishi kuna generations nyingi ambazo wako hapa nyuma wanangoja kuchukua hatamu za uongozi. Si lazima iwe wewe na si lazima ikuwe ile kikundi chako ambao wanaamini kwa mambo ya ukabila. Na kwa hivyo katika kaunti hii ya Uasin Gishu, mimi nataka kuwatahadhari sana. Tulipitia mambo mazito sana kama kaunti. Hatungependa kukumbuka wala mtu kufikiria tutaweza rejelea kwa hayo maovu ambayo yalifanyika. Ya pili, hata wale wanataka kwenda kwenye opposition, tukubaliane, wewe kwenda kwa mrengo yako ya kisiasa, tushindane, tafuta kura, lakini amani ya taifa la Kenya haiwezi ikakuwa mahali pa mchezo. Heri ukose kiti kuliko uwe na kiti kwa nchi ambaye iko na machafuko. Wewe unafikiri nchi kama Somalia haina president? Lakini ukiambiwa wewe ni president ya Somalia na huwezi lala, hiyo ni utawala. Kule Sudan ilikuwa nchi ambayo inajisimamia, wako na mafuta, lakini saa hii hata kuuza hiyo mafuta imekuwa tabu, kwa sababu hao wenyewe waliharibu taifa lao. Sisi hatuwezi kukubali watu wachache wajaribu kuharibu taifa la Kenya. Ya pili, hii siasa sasa ambaye imeanza kuenezwa ya serikali, walikuwa naimba President Ruto, President Ruto. Wameona huko imeshindikana. Sasa wamerudi kwa wafanyikazi ya serikali. Sasa hii wanataka kuongelea head of public service. Hapo juzi nimeona magazetini wanataka kuongelea kwa ule rubani wa bandari, Captain Ruto. Kama wewe ni mwanakandarasi katika taifa la Kenya na unaomba sabuni kwa serikali ya Kenya, idara ama kitengo ama halmashauri yoyote ile,